Tuna mifano sasa ambayo tuna ya kusemea. Shule ya Jangwani, shule yenye walimu 87, student teacher ratio ya chini kabisa. Kuna walimu wa kutosha, iko katikati mwa Dar es Salaam, hakuna shida ya usafiri, hakuna shida ya umeme, lakini iko imeshika nafasi kati ya nafasi za mwisho. Shida ni nini? Huwezi kusema shida ni wanafunzi. Huwezi kusema kwa sababu huwezi kusema ni miundombinu, kwa sababu serikali inataka kujenga tena majengo mazuri sana. Ukifikiria kila kitu lazima utarudi kwenye swala la usimamizi. Katika hali ya kawaida haiwezekani, ni lazima kuna mtu hajafanya kazi vizuri, lakini vile vile kila mmoja kwenye nafasi yake. Huko wilayani kwako ulipo, ukiona kwamba kuna kufeli mwaka huu, jitathmini tu, najiambia ukweli kwamba sikufanya kazi yangu vizuri. Unajua kabisa wanafunzi wakifeli, jua na mimi nimehusika. Na ndio maana mara nyingine wakifaulu, nyewe wenyewe ndio mnakuwa kwanza kushangilia. Sasa mfumo wa zamani wa udhibiti ubora wote mnaofahamu, ulikuwa ni mfumo ule tunasema ni mfumo wa kipolisi, mfumo wa ukaguzi. Anatoka mtu huko wilayani, wakaguzi wanakuja. Wanakuja ni watu ambao hawacheki na mtu, wanakuja kutafuta matatizo. Wana tick boxes, ehe, hauna hichi, ehe, hujafanya hichi, ehe, utanigoma, ehe, utaniambia, ehe, lazima hapa, lazima mtu. Sasa ule mfumo ulikuwa na shida kubwa kwa sababu hausaidii kuondoa mapungufu, lakini unajenga hofu, lakini vile vile haimshirikishi yule ambaye hasa ndio unamfanyia ukaguzi, haumshirikishi katika kuboresha elimu. Sasa mfumo wa sasa ni mfumo huo ambao kila mdau kwenye sekta ya elimu ni sehemu ya suluhu, ni sehemu ya namna ya kutafuta changamoto zilizopo. Wadhibiti ubora au wakaguzi zamani ni watu ambao mlikuwa mnaangaliwa kwa jicho ambalo sio zuri, na inasemekana watu wengi wanataka sana kwenda kwa wakaguzi kwa sababu ndio kuna ulaji. Watu walikuwa wanapendeleana, nataka mwanangu aingie, ndugu yangu aingie kwenye ukaguzi, kwa sababu zamani ilifikiriwa kama ndio kama kazi ambayo ina ulaji, kwa sababu vile ukaguzi ulihusishwa sana na rushwa. Sasa hivi mfumo huo tumeubadilisha, kwa sababu kila mmoja amekuwa mdhibiti ubora, kila mdau ni sehemu. Anayefahamu sio wewe tu, wewe ni mwezeshaji tu, wewe ndio injini tu ya mfumo kufanya kazi, lakini kila mmoja atahusika. Kwa hiyo sasa hivi hatuendi kutafuta makosa tu, tunaenda vile vile kuangalia namna ya kuboresha. Unaenda vile vile kuangalia hata strengths zilizopo ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi ili mfumo uweze kufanya kazi kwa uzuri zaidi. Lakini nisisitize kuwa hata ukitoka na mafunzo ukajua mfumo huu, kama hauendi kufanya kazi yako, inakuwa ni kazi bure, inakuwa ni akili imebaki kichwani. Umefahamu mfumo mpya wa serikali, lakini ukienda na hautafanya kazi, nina hakika hakutakuwa na mabadiliko. Uzuri siku hizi ni kwamba tokea serikali ya awamu ya tano ingia madarakani, siku hizi kuna njia nyingi za kuwafanya watu wafanye wawajibike. Wanafunzi wakifeli, kama una mazingira ambayo hayaendi vizuri kwenye maeneo yako ya kazi, siku hizi njia ya kuwajibisha iko wazi. Kwa hiyo usitegemee kwamba siku hizi wewe uonekane umeshindwa kusimamia ubora katika nafasi yako alafu kaendelea kuachwa ubaki na nafasi yako. Nafikiri mnajua nini kimewapata zaidi ya walimu 40 wa Jangwani. Mnajua nini kimewapata baadhi ya wadhibiti ubora wa Dar es Salaam.
Wote mmesikia scandal ya St. Florence. Kuna watu nafasi zao wamepoteza nafasi zao kwa sababu ya kutofanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo niwaeleze tu, sio nawatisha, lakini ndio ukweli halisi. Kama kuna mapungufu kwenye udhibiti ubora, kila mmoja atawajibika. Hii si wafichi, ndio namna serikali ya awamu ya tano inavyofanya kazi. Haiwezekani serikali ikafanya uwekezaji mkubwa namna hiyo kwenye elimu, ikaamua kutenga bajeti kubwa kiasi hicho kwa mwaka huu wa fedha. Fedha za maendeleo katika bajeti ya Wizara ya Elimu ni shilingi trilioni 1. Haijawahi tokea. Trilioni 1 fedha za maendeleo, na kwa bahati nzuri zinatokaga zote. Haiwezekani serikali ikawekeza kwa kiasi hicho, lakini sisi tusiwajibike. Kwa hiyo wito wangu kwa nyie wote ni kwamba baada ya kumaliza masomo, kila mtu arudi kwenye nafasi yake, ahakikishe kweli mnasaidia serikali kubadilisha mazingira ya elimu. Miongozo na sera ya elimu zinafuatwa. Kati ya malalamiko makubwa sana yaliyoko huko mitaani ni kwamba wadhibiti ubora hawasimamii sheria. Kama tusipoweza kusimamia sheria, hata kama una nia njema namna gani, bado kama kuna wengine watavunja sheria, elimu yetu haiweza kwenda vizuri. Kama wewe ni mdhibiti ubora wa shule wilayani, lakini huko kuna shule ambayo haifuati sheria, kuna shule ya binafsi ambayo inaendesha bweni bubu, ambayo inachukua wanafunzi kinyume na taratibu zilizopo. Kimsingi, kama usiposimamia ile sheria, maana yake wewe hautoshi. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza kwamba chukueni ya mafunzo kama fursa ya kuleta chachu mpya katika utendaji wenu, kwa sababu serikali iko na nyie, kwa sababu tunataka tuboreshe elimu yetu zaidi.
Nini basi tuwafanye mafunzo haya? Tunafanya mafunzo haya kama nilivyotangulia kusema, ili kuendana na mabadiliko ambayo tunayatarajia na ili mwanafunzi aweze kupata matokeo bora ya ujifunzaji. Na katika kufanikisha maandalizi ya nyenzo hizi muhimu, tumeweza kuingizia serikali dola za Kimarekani milioni 6. Hiyo tulikuwa tunaita ni foundation DNR, na kutokana na hiyo tukipata hizo pesa na uhakika tutatimiza majukumu yetu ipasavyo kama inavyotarajiwa. Na pia vile vile kuna DLR nyingine, yani kuna makubaliano mengine na EP4R na hao wadau wetu ambao kama tukifanikiwa sasa, hili ni jukumu letu kiongozi, kwamba tukiweza kufanikiwa kukagua 50% ya shule zote nchini kuanzia Januari mpaka Juni mwakani, tutakuwa na uwezo wa kuingizia serikali dola za Kimarekani milioni 12.5. Na pia vile vile mapendekezo tutakayoyatoa kama yatatimizwa, yatatekelezwa na wadau wetu wakiwemo maafisa elimu na wale wenye shule binafsi, basi wenzetu pia kuna hela wataipata ambayo ni dola za Kimarekani milioni 6. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunaona kwamba kazi zetu zinategemeana.